Karibu sana ndani ya mitambo Kalumaita Studio. Mimi wananijua kama Kalumaita. Tunakuomba kabla ya tuendelee ukaweze kusubscribe kwenye channel yetu na tutashukuru zaidi na zaidi. Tuko hapa kuangalia tu mambo, kuongea tu, kutoa kilicho moyoni, kutoa kilicho akilini, kuchambua chambua, kutoa maoni na kusemezana. Wewe tukutane hapo ndani ya comments, ama upige simu ama uandike email, itatufikia. Tuko hapa, tumelelewa kanisani wengi wetu, ama wengine wamelelewa tu kwa madhehebu tofauti tofauti, kwa imani tofauti. Kama mimi nimelelewa kwenye kanisa, kuzaliwa kwangu, kukua kwangu, nimekuwa ndani ya kanisa. Tangu utotoni wangu nimekuwa na Biblia, nimesomewa Biblia, kafika mahali nikajua kusoma, nikaendelea kujisomea, nikawa naelezewa mambo tofauti tofauti. Kafika mahali nikaanza kuwa na fikira zangu kama mtu. Kaona si lazima niwe naambiwa kila kitu. Wacha hata mimi niingie kwa Biblia, nijisomee mimi mwenyewe, nielewe fenye hiko. Nikaingia kwa Biblia, nikaisoma kwa undani, ingawa sijasoma yote, lakini nimeipitia pitia tu. Nikajua mambo tofauti, nikaona mambo tofauti, na nikawa na maswali mengi, maswali zaidi ya mengi. Hapa kuna Mungu. Mungu tumemjua. Kama mimi kujua Mungu kwangu, nilimjulia kanisani. Nikaambiwa kuna Mungu aliumba mbingu na nchi, akaumba wanadamu, akafanya vyote vilivyo duniani. Tukiendelea hapo, shetani bado yuko, alikuwa malaika, wakakosana na Mungu, akatupwa huku duniani. Sasa maswali mengi inakuja hapo na kwingine kwingi. Tukiangalia Mungu tukimchukua kama mzazi, na tuangalie pale shambani la Eden, tuchukue Adam na Hawa, Mungu kama mzazi. Biblia inasema Mungu alikuwa anawatembelea kila jioni, wanakuja wanaongea, na ikafika siku moja shetani akakuja pale shambani akawadanganya, wakala yale matunda. Shetani zile vitu alikuwa anawaambia ni zile tu Mungu alikuwa anawaambia, alikuwa ashawaelezea, akawaambia msifanye hii, msifanye hii. Ukiangalia Mungu zile sheria alikuwa amewawekea na zile vitu shetani alikuja kuambia zilikuwa tu ni zile zile tu, lakini kuna vitu Mungu alikuwa amewaficha, kuna vitu hakuwa amewaambia. Shetani alipokuja ndio aliwafafanulia kwa nini Mungu aliwaambia hii, kwa nini hakuwaambia hii. Na story ikaendelea, wakakula yale matunda, wakakuja wakagundua hawana nguo, na hawakuwa wanajua kama hawana nguo, lakini walipokula macho yao yakafunguka, wakajiona wako uchi. Mungu alipokuja jioni kama ilivyo desturi yake, ilivyokuwa desturi yake, Akakuja akawakosa, akawaita. Adamu akaitika, akamuuliza uko wapi? Kwa nini umejificha? Ukiangalia hii story ni maswali tu, na Mungu hakuwa anawaona ndio amuulize uko wapi. Hakuwa anamuona, ama alikuwa anamuona ni kumpima, alikuwa anampima. Akamuuliza, kwani ulikula yale matunda? Hiyo ni kumaanisha hakuwa anajua, ama alikuwa anajua tu ni kumpima, alikuwa anampima. Ukiangalia alilaani shetani. Inasemekana ilikuwa mfano wa nyoka. Akamwambia utakuwa unatembea na tumbo. Hiyo ni kumaanisha mbeleni nyoka alikuwa na miguu. Juu kama ameambiwa atatembea na tumbo, ni kumaanisha aling'olewa miguu. Kama aling'olewa miguu na nyoka hakuwa mmoja, nyoka walikuwa wengi. Hao wengine miguu yao iling'oka kweli? Ama kulienda aje hapo? Miguu yao nyoka wengine iling'oka. Juu shetani hakuwa nyoka, yani nyoka hakuwa mmoja, nyoka walikuwa wengi. Hao wengine miguu yao iling'olewa. Mungu hapa anaposema hawa wamekuwa kama sisi, hiyo ni kumaanisha Mungu si mmoja. Ukiangalia pale hapo wakati alikuwa anaumba, alisema kujeni na tumfanye na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ni kumaanisha hakuwa peke yake, walikuwa wengi, yani walikuwa zaidi ya mmoja. Ni hapo tu anawaambia tena hao watu wamekuwa kama sisi. Swali ni sawa, watu wamekuwa kama Mungu kiaje? Kimaumbile? Ama pale alikuwa anawaambia tuumbe mtu kwa mfano wetu, huo mfano ulikuwa ni maumbile, ulikuwa ni akili, ama ulikuwa ni nini? Juu waliumba mwanaume na mwanamke. Kwani Mungu ni njenda ya mwanaume ama ni ya mwanamke? Juu alisema na tuumbe mtu na mfano wetu. Huo mfano ulikuwa ni mfano gani? Juu ukisema ni mfano kimaumbile, hapo utasema pengine Mungu ni kama mwanaume ama mwanamke. Tena unapata kuna watu viwete. Unamaanisha Mungu ni kiwete? Juu alisema na tuumbe mtu na mfano wetu. Sa tukiangalia mfano wa maumbile sasa, kuna viwete. Tunaweza sema Mungu ni kiwete kweli? Kuna vipofu. Tunaweza sema Mungu ni kipofu kweli? Kuna mtu kiziwi. Unaweza sema Mungu ni kiziwi? Hii story sielewi kabisa, sishikanishi kabisa.
Ukichukua Mungu kama mzazi, hebu kidogo tu tulinganishe Mungu na mzazi. Wewe kama mzazi na Mungu, uko na watoto pale nyumbani, unaweza pitia kwa Agrovet ununue dawa ya mimea, tena upitie kwa duka ununue soda na uende nazo zote mbili kwa nyumba, na uko na watoto pale wachanga. Ufike pale kwa meza uambie hii ni sumu na hii ni soda, msikunywe hii mtakufa juu ni sumu, kunyweni hii ndio mzuri kwa afya yenu. Na watoto wako pale ni wa miaka 2, mwaka 1.5, miaka 2.5, miaka 3 hapo. Hao watoto uko sure hawatakunywa hii sumu, watakunywa soda peke yake. Na tena kwa nini ulete sumu hapa na uanze kuwapea masharti ati msitumie hii, tumieni hii? Sungeleta tu soda peke yake wawekee hapo, we sumu yako endo kafiche mahali hawezi wakafikia. Mbona ulete sumu na soda? Ha? Mfano mwingine, uko kwa nyumba yako, umejenga nyumba yako pale kando, watoto wako na yao hapa kando, na nyoka ameingia kwa nyumba yako. Yule nyoka unaweza mfukuza ama unaweza mchukua umurushe kwa ile nyumba ya watoto wako wamelala, ama kwa ile nyumba watoto wako wanaishi. Utoe nyoka kwa nyumba yako urushe ndani ile nyumba watoto wako wamelala. Kama venye Mungu alirusha shetani huku duniani mahali sisi kama wanadamu tunaishi. Mimi nikiongelelea Mungu kama venye namjua, Mungu hawezi fanya jambo kama hilo. Mimi naona ni kama tu ni vitu ziliandikwa kwa Biblia. Vitu watu walikuwa wanafikiria tu vitu zao. Tusioni Mungu kama anaweza fanya kitu kama hicho. Tena unapata hiyo hiyo Biblia tu ndio inasema Mungu aliumba maovu. Kwa nini aumbe maovu? Kwa nini aumbe maovu? Mbona ange concentrate na mambo yale mazuri peke yake? Na unapata watu wanawekelea shetani maovu. Na tunasoma tu vizuri maovu yaliletwa na Mungu. Mbona tunawekelea shetani? Kama ule mti haungekuwa pale shambani, Adam angeukula na wakiwa na Eve. Mbona huo mti ulikuwa hapo? Ulikuwa wa kazi gani? Na tena Miti ilikuwa aina tatu. Kuna yale matunda ilikuwa ya kawaida, hiyo mnakula tu haina shida. Kuna hiyo mti ya katikati ya shamba wenye alikuwa ameambiwa wasikule matunda yake, na kuna mti mwingine ulikuwa wa uzima, mti wenye after kukula huu mti ulikuwa katikati ya shamba, walikuwa waende wakule hiyo mti ingine, warudi tu venye walikuwa. Lakini unapata Mungu aliwafukuza wasikule ule mtunda. Mbona hakuwafukuza wasikule ule mtunda wa katikati? Mbona alikuja kuwafukuza wasikule ule mtunda wa uhai? Hizi story mbona ni kama zinatungwa zikiwa hazieleweki. Ule mti wa uzima kazi yake ilikuwa ni gani? Si ilikuwa nikikula hii matunda ya nimekatazwa na Mungu, niende nikule matunda ule mti wa uzima ndio nirudi sawa. Mbona walifukuzwa? Na tena kama ni ukweli kuna kitu kama shamba la Eden na ilikuwa duniani, hilo shamba halikuwa mbinguni. Mbona hapa duniani sijawahi sikia mahali hilo shamba linaonekana? Sijawahi ona mahali imepigwa picha ama mahali watu wameitembelea. Na ujue wakati walipofukuzwa, Mungu aliweka malaika pale wakiwa na upanga wa moto wakichunga watu wasiingie kwa hiyo shamba tena, wasirudi kwa hiyo shamba tena. Mbona hao malaika hawaonekani wakichunga hiyo shamba tena? Hata kama wao hawawezi onekana juu ni malaika, tunaweza sema ati hawana mwili wa kawaida, hivyo hatuwezi waona. Mbona hatuoni hiyo shamba? Mbona hiyo shamba haipo? Ha? Na kama malaika waliwekwa pale wachunge ile shamba, mbona hawangewekwa wachunge ule mti wa katikati, Adamu na Eva wasikuje kuukula? Yaani waliona ni vyema wachunge watu wasiingie kwa shamba, lakini hawezi chunga watu wasikule ule mtunda. Unapata mtu anakwambia walikuwa wamepewa wachague chenye wanataka. Wakitaka kufanya mema, wakitaka kufanya mabaya, chaguo ni lao. Kama chaguo ni lao, simwache wachague tena warudi kwa hiyo shamba wakule ule mtunda wa uzima. Mbona mnawanyima haki yao? Simwache warudi kwa shamba wakule ule mtunda. Si ni uamuzi wao? Mbona mnawaamulia? Hizi story sizielewi kabisa. Unapata Mungu wakati anajidhihirisha kwa mwanadamu, wakati Anataka kutokea mwanadamu, anakuja anaanza na magumu, maisha yake yanakuwa magumu, anapitia matatizo mengi. Hiyo ni Biblia, ni zile vitu ziko kwa Biblia. Siongelelei the real life, ni yale mambo yako kwa Biblia. Anapitishia mtu kwa majaribu mengi, ndio baadaye akuje kumuokoa, ndio utukufu wake uonekane. Hakuna venye unaweza tu pitia kwa maisha mazuri tangia utotoni wako mpaka ukazeeke. Huwezi pitia maisha mazuri uamini Mungu amekutendea. Lazima upitie kwa shida ndio ukiokolewa useme Mungu ametenda. Kwa mfano ukiangalia pale Misri, watoto walikufa wengi, watu waliteseka wengi, na haikuwa makosa ya mtu yeyote pale, haukuwa uamuzi wa mtu yeyote pale. Yote ilikuwa ni mipango ya Mungu kulingana na Biblia. Kwa nini apitishie wale watu maisha magumu hivyo ndio mwisho wa siku wamtambue? Hawezi wakamtambua kwa uzuri bila kupitia kwa majaribu. Wapitie tu kwa maisha mazuri tu, maisha mteremko tu. Lazima kuwe na mteremko, milima. Milima inafanya nini kwa kazi ya Mungu? Kwa kazi ya Mungu kuwe mteremko. Cheni kutuambia ati hapa lazima mtu ateseke. Uteseke kwa nini? Mateso iko saidi ya Mungu ama iko saidi ya shetani? Eti mateso ya mwenye haki ni mengi. Mbona uteseke? Mbona uteseke? Mateso ya mwenye haki, mbona ateseke? Mwenye haki hafai kuona shida yeyote, juu ako na haki. Mwenye makosa ndiye anafaa kuteseka. Kama wewe ni mwenye haki na unateseka, mimi niko hapa kando, mimi mtenda dhambi na siteseki, na unanihubiria nijiunge na wewe, na wewe unateseka, na mimi mahali niko siteseki. Kwa nini uniite zaidi ya kwako? Kwa nini uite mtu zaidi ya kwako wakati yeye hateseki na maisha yenye anaishi? Wewe maisha yenye unaishi ni ya mateso, na unamwambia mateso ni ya muda. Muda gani? Mateso ya miaka 20 ni muda. Mateso ya miaka 30 ni muda. Mateso ya miaka 50 ni muda. Mateso ya maisha yako yote ni muda. Ni sawa, tunaweza sema ni muda. Tangu uzaliwe mpaka uzeeke, huo ni muda uko hapo. Tangu mwaka mmoja ama kufika miaka 80, huo ni muda wa miaka 80. Lakini mbona upitie hiyo shida? Mbona upitie hiyo shida?
Ajua hii kitu, ile kitu inatesa watu sana ni mambo ya imani. Unaona, mtu akikwambia imani yako ndio itakuokoa, huyo mtu amekumaliza. Wakati mtu anakuambia kuwa na imani, yaani uko kwa shida, ukuwe na imani, kesho imani, kesho kutwa imani, mwaka imani, miaka 10 imani, mpaka saa ngapi? Tukae kwa imani mpaka saa ngapi? Yaani unazungusha mtu tu kwa maisha tu hivi, anazunguka tu hivi hivi, asongi. Mambo ni imani tu. Imani ifanyi kazi. Na juu mnajua imani ifanyi kazi, ndio mnamuongezea hapo chini, mnamwambia imani bila matendo. Sasa kama imani bila matendo imekufa, na matendo bila imani, matendo bila imani inaweza fanya kazi, lakini imani bila matendo haiwezi fanya kazi. Kwa hivyo afadhali uwe na matendo ukose imani. Afadhali uwe na matendo na ukose imani. Juu kama lazima nikiwa na imani nijumulishe matendo, imani ilikuwa ya kazi gani? Kwa hivyo imani huwezi fanya kazi peke yake, lakini matendo inaweza fanya kazi peke yake. Kwa matendo, kwa mfano, kwa matendo naweza fungua hiki kitabu hivi. Kwa matendo naweza kifunga. Kwa matendo naweza kifungua. Kwa matendo naweza kifunga. Sasa ni hiki kifunguliwe na imani sasa. Kitabu ni hiki, kitabu ni hiki kifunguliwe na imani. Unaweza sema sina imani, lakini naweza tamani sana nione imani ikifanya kazi. Saa hii imani ifungue hiki kitabu, lakini kwa matendo nafungua, kwa matendo nafunga, kwa matendo nafungua, kwa matendo nafunga. Imani ifungue sasa. Imani huwezi fungua. Kwa hivyo wakati umeniambia imani lazima iwe na matendo, wakati matendo yangu nimekuja nikafungua, unataka kuniambia ni imani yangu imefanya nifungue? Hapana, si hivyo, ni matendo. Mnafanya watu waishi kwa shida kwa miaka mingi sana, wakikaa kwa imani, ila hali imani haifanyi kazi. Kama imani inafanya kazi, amini tu jambo moja tu, jambo kubwa. Si ati kwanza ati imani ilikuwa na imani nitapona. Watu hupona. In short, ile kitu hufanyika ni mipango ya Mungu. Mungu ndiye upanga, Mungu ndiye upangua. Si mambo na imani, si mambo na maombi, si mambo na nini. Mungu peke yake ndiye kufanya kila kitu. Uamini, usipoamini, ukubali, usipokubali, Mungu lazima afanye kazi yake. Wewe hamka, fanya ile kitu tu iko kwa akili yako. Fanya zile shughuli uko nazo hiyo siku. Wachana na mambo ya imani kabisa. Imani wachana nayo. Kama ni imani, mtu anakuambia imani inafanya kazi. Huyo mtu anakuambia imani inafanya kazi, mwambie kama ako na mtoto asimpeleke shule, akuwe na imani na siku ya mtihani aumpeleke akafanye mtihani, na akuwe na imani ya atapita ule mtihani, ndio atambue. Imani iwezi kukusaidia, matendo ndio inakusaidia. Lazima usome ndio uweze kupita mtihani. Huwezi kuwa na imani na upite mtihani. Hata mtu akikwambia alikuwa na imani atapita, ni kwa sababu alikuwa amesoma. Ni kwa sababu alikuwa amesoma. Si imani hapo. Ni kwa sababu alikuwa amesoma. Hati nilikuwa na imani tu, lazima ningepita mtihani. Na mbona ulisoma? Si ungekaa kwa nyumba, uende uregister tu mtihani, siku ya kufanya mtihani uende ukafanye, ndio ujue ujui. Tunateseka kwa kuishi kwa maisha ya imani. Imani inatupoteza. Kaa kwa kujua ama kutojua. Mambo ni mawili. Either unajua ama haujui. Either unaweza ama hauwezi. Kuna mambo na imani. Ni either Mungu anataka ama hataki. Kama wewe ni mgonjwa, ni either Mungu anataka upone ama hataki. Kama unatafuta kazi, ni either Mungu anataka upate kazi ama hataki. Si mambo na imani. Ingekuwa ni imani, mimi hapa, ingekuwa ni imani, ningefanya mambo makubwa sana. Ingekuwa ni imani. Juu imani ni kitu haihitaji gharama yoyote, haihitaji pesa, inahitaji tu akili. Imani inahitaji tu akili peke yake. Hakuna mahali inahitaji pesa. Hakuna mahali unatoa jasho juu ya imani. Hakuna mahali unang'ang'ana juu ya imani. Hakuna mahali, yani hakuna gharama yoyote. Imani ni akili tu peke yake. Ni kuwa na imani ya niamini jambo fulani litatendeka na litendeke. Ni kuwa na imani ya wakati wa election nitasimama na nitapita nikiwa na imani. Hapo hakuna kitu kama hiyo. Kitu ya kwanza lazima nikuwe na pesa, hiyo ni lazima. Kitu ya pili lazima nikuwe na kura, hiyo ni lazima. Hakuna mambo na imani hapo. Ati uko na imani tu uamuke tu Useme mimi nitakuwa MP, mimi nitakuwa governor, mimi nitakuwa MCA, mimi nitakuwa women rep, mimi nitakuwa president. MP, yani uamke tu siku moja tu ukuwe president juu ulikuwa na imani, ujipate State House. Haiwezi. Haiwezi. Nakwambia haiwezi. Mnatuambia mambo imani kwa zile kitu tule tuvitu tudogo tudogo tu. Ati nilikuwa naumwa na kichwa, kwa na imani nitapona. Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa na imani nikapona. Kupona nimekwambia ni mambo ya Mungu. Ni mambo ya Mungu hiyo. Unaweza ombewa ukose kupona. Unaweza tibiwa ukose kupona. Mungu ndiye anaamua. Kuna vitu Mungu ye mwenyewe ndiye anaamua, si wewe. Sana sana mambo inahusiana na uhai. Hapo ni Mungu. Huwezi control uhai wa mtu. Ati Mungu mtu alikuwa akufe, ati sasa ukontrol maisha yake hata kufa. Lazima atakufa. Anaongelea maisha ya kawaida sasa. Sio sasa siongelea Biblia. Tunaweza niambia ati kuna mtu alikuwa akufe, akaomba Mungu akamuongezea miaka. Hizo ni story tu za Biblia. Ni story tu. Hiyo ni story. Ukitaka kujua ni story, angalia yale maisha ya watu wa Biblia na uangalie yale maisha ya watu wenye wanaishi saa hii, uyalinganishe, utapata yako na utofauti mkubwa sana. Ndio utajiuliza, kwani yule Mungu alikuwa anafanya kazi enzi hizo, mbona hafanyi saa hii? Ndio utajua hizo zilikuwa ni story tu, ni watu walikuwa wanawatishia, ni vitisho, ni vitisho. Ndio maana walikuwa wanaleta mipango ya Mungu ama kazi ya Mungu inakuja na mateso, ndio anajidhihirisha baadaye. Ndio wakuje wakutese, ama wakati wamekupata kwa mateso wanaanza kukuambia, unaona kama fulani alikuwa anateseka na Mungu alimuokoa, hata wewe Mungu atakuokoa. Hakuna. Hakuna. Ati Lazarus alikuwa maskini, tajiri, wote walipokufa tajiri akaenda jehanamu. Hakuna. Wewe ni mtu anakudanganya. Ati analinganisha maisha ya umaskini na utajiri, anakuambia afadhali maisha ya umaskini. Hakuna. Maisha ya duniani lazima ukuwe na pesa. Either umeokoka, pesa lazima. Either hujaokoka, pesa lazima. Maisha ni pesa. Maisha ni pesa. Ile kitu haitaji pesa, nimekwambia ni tukiingia mambo ya uhai wa mtu ama uhai wa kiumbe chochote, hapo ni Mungu anaamua. Either ufe ama uishi, hapo ni Mungu anaamua. Lakini maisha ingine, malazi, mavazi, chakula, kutembea, nini, pesa. Cha mtu anakudanganya hapa ati heri walio maskini. Heri walio maskini. Waongo nyinyi. Nimesema ile kitu inafanya sana sana watu wateseke ni hii kitu inaitwa kuamini. Wachana na mambo inaitwa kuamini kabisa. Unaona, ukiacha kuamini ndio.
Ndio sasa utafunguka macho vizuri. Ni kitu kama gani wewe uliamini na ikafanyika? Nionyeshe kitu moja uliamini ikafanyika, nikuonyeshe vitu sikuamini na zilifanyika. Hiyo kitu uliona ilifanyika ni juu uliweka effort. Si ati uliamini na ukakaa, uliweka effort. Na hiyo effort ndio ilifanya hiyo kitu uipate, sio imani, ni hiyo effort uliweka. Nimekuambia unionyeshe kitu moja ya imani ilifanyika kwa maisha yako. Hata kama unaniambia ulipona ama kuna mtu wako alipona, kuna action ulichukua, kuna hatua ulichukua, kuna jambo ulifanya. Haukuamini na ukakaa, haukuamini na ukatulia, haukuamini na ukalala. Kama alikuwa mgonjwa na akapona, ulimpeleka hospitali. Kama ulikuwa hauna kazi na ukapata, ulienda kutafuta. Si imani. Wacheni kudanganywa na mambo ya imani. Afadhali uteseke ukiishi maisha yako kuliko kuteseka ukiishi maisha ya kuambiwa. Unaona? Afadhali uteseke uking'ang'ana na maisha yako kuliko kuteseka uking'ang'ana na maisha ya kuambiwa eti fanya hii ndio hii ifanyike. Unaendelea na kuteseka. Afadhali uteseke ukiishi maisha yako. Afadhali uteseke ukitumia akili yako. Akili yako ni ya muhimu sana, itakusaidia. Akili yako itakusaidia. Mungu yupo kwa ajili yako. Mungu wako akusaidie. Mungu ako akusaidie. Mungu anaona maisha yako na Mungu anajua maisha yako. Wachana na stori za imani. Wachana na stori za imani. Mambo unaletewa ya Biblia haiwezekani. Ndani ya mitambo, ndani ya studio, Kalumaita Studio, tunakuomba ukaweza kusubscribe kwenye channel yetu. Tuko pamoja, tunakupenda zaidi. Kwa comment section, tafadhali comment hapo, toa maoni yako. Mimi nimetoa yangu, nimetoa maoni yangu kulingana na venye najua na kulingana na venye huwa naona. Unaweza kuja na maoni yako tofauti na yangu, tuyawekelee kwa meza, tuyaangalie, tuyachambue. Asante sana, tunakushukuru. Ukitaka kutufikia, namba ni hiyo iko hapo kwa kioo.
Ndio iko WhatsApp, unaweza tuma message, unaweza piga, unaweza tuma pia email. Tunawapenda sana sana sana.